Harakati za kuzuia virusi vya ukimwi na VVU na matibabu yake bado husalia kuwa ni changamoto ulimwenguni kote, kwani bado dunia inaendelea na harakati mbalimbali za kupambana na maambukizi ya ugonjwa huo kutokana na visa kupanda na kushuka kila mwaka. Karibu mtazamaji. Katika makala hii fupi leo hii tutaangazia hali ya maambukizi ya VVU na ukimwi visiwani Zanzibar, lakini kubwa zaidi tunahoji ni kwa nini idadi ya wanaume zaidi katika kundi la vijana inakuwa ndogo kujitokeza katika kupata huduma za VVU na ukimwi ikiwa ni tofauti na wanawake. Usisahau kutuandikia maoni yako na kusambaza video hii. Karibu. Historia inaonyesha kuwa ugonjwa wa ukimwi ulianza ulimwenguni mwaka 1981 nchini Marekani. Lakini je, unafahamu nini kuhusu ugonjwa huu?
Kwamba neno ukimwi lilianza ulimwenguni mwaka 1981 katika nchi ya Marekani, ndio kwa mara kwanza ilionekana hivyo. Na tukizungumza ukimwi tunasema kwamba ni upungufu wa kinga mwilini. Ni hali ambayo mtu anaipata baada ya kupata virusi vya ukimwi na hatimaye kupata dalili na kuonesha maradhi, ndio tunaita ukimwi. Vinginevyo mtu anaweza kaambukizwa na virusi vya ukimwi na asioneshe dalili yoyote. Kwa hivyo tunasema tu kwamba huyo mtu ameambukizwa na virusi vya ukimwi. Lakini pale anapokuwa na ukimwi, maana tayari ameanza kuonesha dalili.
Zanzibar ikiwa ni sehemu ya dunia, je, hali ya maambukizi ya VVU na ukimwi ipoje? Nazungumza na mkurugenzi kinga na uratibu kutoka Tume ya Ukimwi Zanzibar, Sihaba Saadati, ambapo anaelezea hali ya ukimwi ilivyo visiwani Zanzibar.
Zanzibar tokea tumeanza kuona yule mgonjwa kwa mara ya mwanzo mwaka 1986, tumeanza na wagonjwa watatu, lakini taratibu taratibu kama ilivyo duniani kote wagonjwa wakawa wanaanza kuongezeka, lakini tofauti na nchi nyingine Afrika na duniani kwa ujumla, kwetu Zanzibar maambukizo yakawa yapo naita kwa wastani, yakawa hayaongezeki wala hayapungui, lakini yapo. Na ukiangalia toka tumeanza kufanya zile tafiti hasa kuangalia kiwango cha maambukizo ya virusi vya ukimwi, bado tupo chini ya 1%. Kwa hivyo Zanzibar kiwango cha maambukizo bado ni kidogo, chini ya 1%. Na tukisema chini ya 1% maana yake kwa tafiti ya mwisho ambayo tumefanya mwaka 2016, 17, 18 inaonyesha tupo karibu 0.4%. Kwa population ya Zanzibar tunakisia kwamba karibu watu 7,000 watakuwa wanaishi na maambukizo ya virusi vya ukimwi.
Ikiwa takwimu za maambukizi ya VVU na ukimwi visiwani Zanzibar zipo chini ya 1%, lakini bado mwamko wa kundi la wanaume kujitokeza kupima VVU na ukimwi upo chini. Ni kwa nini? Mkurugenzi Saadati anaeleza.
Kwa nini sasa wanaume wanakuwa hivyo? Ni kwamba kuna mambo mengi. Kwanza lazima tukubali kwamba wanaume wao ndio watafutaji zaidi. Sasa muda wa kwenda hospitali, anaanza kufikiria kwanza hospitali, kwanza foleni, pengine atapoteza karibu siku nzima na nini, na pale ni muda wake wa kutafuta chajio na vitu kama hivyo. Kwa hivyo nayo ile inaweza ikawa sababu. Lakini nyingine, zile huduma zenyewe wakati mwingine unakuta haziko rafiki zaidi kwa wanaume tofauti na kwa wanawake na nini na vitu kama hivyo. Unakuta hasa zile huduma zilizowekwa zimewekwa zaidi kwa wanawake zaidi, mazingira ya wanawake zaidi, kuhudumia wanawake zaidi kuliko wanaume. Hata watendaji ambao wako pale pengine ni wanawake zaidi kuliko wanaume. Kwa hivyo nayo vile vile nafanya wanaume kidogo wawe wagumu kwenda kwenye hizo huduma na vitu kama hivyo.
Ni hatua zipi sasa zinazochukuliwa ili kuongeza wigo kwa wanaume, ikiwemo kundi la vijana kujitokeza kwa wingi kupata huduma hizi?
Tunazungumza na viongozi wa dini, tunawapatia mafunzo viongozi wa dini waweze kufikisha ule ujumbe kwa wanaume. Unajua viongozi wa dini ni watu ambao wanasikilizwa sana. Wanaume tunakwenda kwenye madrasa, tunakwenda kusali misikitini au makanisani na vitu kama hivyo. Kwa hivyo kiongozi wa dini anapozungumza masuala ya ukimwi akiwa kanisani, akiwa msikitini, wanaume pale wakawa wanasikia na wao wanapata kushajiika zaidi waweze kupata hizo huduma.
Viongozi wa dini ni watu muhimu ambao huwa na ushawishi mkubwa kwa watu wanaowaongoza, na ndio sasa Nalazimika kuzungumza na kiongozi wa dini katika kanisa la Anglican Zanzibar, Father Nuhu, na nilimuuliza kwa upande wao wanashiriki vipi katika kuhamasisha wanaume kujitokeza kwa wingi katika upimaji wa VVU na ukimwi.
Kuna mapungufu mbalimbali ambayo yamejitokeza kwamba wakina mama wengi wanafikiwa kwa urahisi, lakini wakina baba plus vijana wa kiume basi imekuwa shida kidogo namna ya kuwafikia. Na ziko sababu mbalimbali ambazo zimepelekea makundi haya ya tofautiane. Wakina baba kidogo wamekuwa nyuma pamoja na vijana katika kufikiwa kwa sababu mbalimbali. Wakina mama wao wameendelea sana, wengi wamefikiwa, na wengi ambao wamefikiwa, ambao wamegundulika kupata maambukizi ya virusi wameanzishiwa dawa na wengi wanaendelea kuliko makundi ya wanaume na vijana. Kwa upande wetu kama taasisi ya Kikristo tukishirikiana na taasisi za dini nyingine, tumefanya mambo mengi. Tumefanya training, mafunzo kwa viongozi wa dini ili waweze kutumia majukwaa yao kutoa ujumbe wa matumaini. Lakini tumetengeneza miongozo, tumetayarisha miongozo mbalimbali ambayo inaweza kuwasaidia viongozi wa dini katika kutoa hotuba zao wakiingiza ujumbe wa mapambano dhidi ya maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi, lakini pia kuwasaidia walimu wa taasisi zetu za dini, mfano kama taasisi za Kristo, walimu wa vijana, walimu wa kwaya, walimu wa Sunday school na taasisi za dini nyingine kwenye madrasa na vyuo na vitu kama hivi. Kwa hiyo tumetengeneza vitini mbalimbali ambavyo vinaweza kuwasaidia kuweza kuandaa mafundisho wakiingiza pamoja na mafundisho ya dini ili ujumbe uwe na uzito zaidi.
Hapa ni Makadara, mkoa wa Mjini Magharibi Unguja. Imewekwa kambi maalumu ya upimaji wa afya kwa magonjwa mbalimbali ikiwemo upimaji wa VVU na ukimwi, na mwandishi mwenzangu anazungumza na baadhi ya wanaume waliojitokeza kupima ukimwi. Je, kipi kilichowasukuma kufanya hivyo? Lakini wanasema bado mwamko ni mdogo sana.
Kwa leo nimekuja kwa ajili ya kwanza kujua afya yangu, kutizama HIV, na nimeshapima, nishajitambua kwa hali yangu ilivyo. Kimesukuma kwa kwanza nijue, halafu nijitambue kwa kweli, nikae katika sehemu fulani.
Jambo la faraja sana. Kwanza hapa nilipo nimeshapima afya zangu zote, shatoa damu ukimwi, shapima pressure na pia nishaangalia hali yangu ya sukari. Sasa mwitikio mpaka sasa kwa vijana na hawajitokeza, unajua vijana wana usumbufu. Wao wakijiona walivyo wanajiona wako fiti tu, lakini hawajui mtu unaweza kujiona uko fiti lakini huna maana yote.
Kutokana na hali hii, ni juhudi zipi sasa zinafanyika ili kuongeza wigo kwa wanaume kujitokeza kupima afya zao ili kufahamu hali ya ukimwi na VVU?
Kwa upande wa masuala ya ukimwi, basi tumeanza kuchukua hatua kwamba kwanza kushajisha wanaume kwa kupitia kwenye masuala mbalimbali, kushajisha kupitia vyombo vya habari, kushajisha kupitia kwenye vikundi vyao vya wanaume, lakini vile kushajiisha wanaume kwenye zile maskani zao ambazo wanakaa.
Kwa hiyo imebidi sasa tuje na mkakati mpya, na huu mkakati tunauita mkakati wa ujumbe wa matumaini. Mkakati wa ujumbe wa matumaini unahusisha mambo manne muhimu. Jambo la kwanza tunaliita chaguo jipya. Kwa hiyo katika chaguo jipya limetanua wigo sasa wa upimaji. Kwanza tumeongeza maeneo ya upimaji. Kwa hiyo sasa mtu hahitaji tena kwenda hospitali ama kliniki ili apimwe. Kwa hiyo tumepanua maeneo. Kwa hiyo sasa hivi katika maeneo yote ya taasisi za dini tumeweka vituo vya kupimia. Kwa hiyo mtu akija kwenye ibada, baada ya kumaliza ibada yake, anayo nafasi ya kupimwa pale pale kanisani. Kwa hiyo hahitaji tena kwenda hospitali wala nini. Kwa hiyo inampunguzia ule muda wa kwenda hospitali na kusubiri na nini. Kwa hiyo huduma ile inapatikana Kwenye taasisi zetu wenyewe, kwenye taasisi za dini.
Wasiogope, kwa sababu kila watakapokuwa tayari wanapima au wanajitambua, watakuwa na tayari wanajitambua afya yao nini, watakuwa tayari wenyewe ndio watapata kujipanga. Kuna 1, 2, 3, nini nifanye, utakuwa tayari ushajijua kama mimi hapa mpaka sasa hivi niendelee kufanya yangu au niyapunguze.
Chukua tahadhari, ukimwi upo.